Yes, mambo ni aje, ni aje people wherever you are, ikiwa ni Jumatatu ni ali Jumatatu, wazungu wanasemaga it's a blue Monday, Jumatatu fulani hivi ambayo tunakwenda kuianza wiki ya mishemishe nyingi, wiki ya mishemishe kibwena ndani ya jiji ambalo huwa lipungukiwagi na mitikasi, jiji la Dar es Salaam. Lakini so case wherever you are, karibu ujongejongee sehemu ya familia yetu. Sisi tunasema sisi ni Tupo Digital. Pita hapo kwenye YouTube, fanya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata infos and habari mob kila tunapoziweka, tunapozipandisha hapo. Kipindi unachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi. Hivi ndo tunavyoendaga, ndo yule mkurugenzi pekee wa kuchakata viazi alafu mwisho siku end product inakuwa ni chips. Chagua hapo sasa, utakula na kipapatio au utakula kwa mayai. Karibu tena katika burudani, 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 sehemu ambayo unaamini nitakuelimisha, nitakufundisha and of course utaenjoy. Tunajua fika kabisa kwamba wiki za hivi nyuma hapa kulikuwa kuna kale kaugomvi kalichokuwa kakiendelea mitandaoni kati ya dada yetu Gigy Money, Gigi Makiki. Huyu ni msanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, Bongo Flava Flevani, lakini pia anaigiza sasa hivi. Kumbuka kwamba alitokaga kwenye kunengua nengua, ni kwenye kukata viuno kwenye videos za wasanii, yani video vixen wa hapa Bongo. Sasa bifu lake lilikuwa likiendelea kati yake na baba mtoto wake ya kufahamika kama Mojay. Huyu ni mtangazaji wa kituo kimoja cha Radio TV kutoka hapa nyumbani Tanzania, mitaa ya Mikocheni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa basi, mwana socialite maarufu nchini Tanzania, East Africa na dunia kwa ujumla ninamfahamu Mange Kimambi, ambaye yeye anaishi kule katika nchi ya maandishi matatu USA, United States of America. Ameandika waraka mrefu kwa kuwakosoa, yani amegongesha, yani amekutanisha nyaya kati ya huku na huku, kati ya Mojay, Gigy Money pamoja na Mina. Huyu ni mwanamke wa Mojay ambaye naye siku hizi wanaishi naye, lakini pia ukiachana na Mina, ukiachana na Gigy Money, lakini kuna mwanamke mwingine hapa aliachwa Solemba katikati. Sasa kaa kwa kutulia ukapate kusikiliza hichi ambacho mwana socialite maarufu Mange Kimambi ameweza kukidrop siku ya leo. Saumu ni kali kweli kweli. Gigy Money anasema Mange Kimambi ameandika waraka mrefu, kaandika imla ndefu akielezea mambo kadha wa kadha, akigusa engo kadha wa kadha. Sasa na mimi nakusomea kama ifuatavyo. Mange Kimambi anasema hili ni somo kwa wanawake wote. This is why ujitutumue na mwanaume kwenye mitandao na wala usipigane vita kwa niaba ya mwanaume wako kwenye mitandao, na wala usiingilie issue zake na ex wake publicly. Maana kwa jinsi Mina alivyovaa huu ugomvi, sijui ana hali gani mumewe kumposti ex wake na kumuita queen. Hiyo mtazamaji imekuja mara baada ya Mojay kuposti picha ya Gigy Money alafu akipiga hashtag Malkia wa Nguvu pale kwenye caption. Kwenye uwanja wa comments, Gigy Money ambaye ni mama watoto wake akaja akasema wanamuita Mojay Baba Maira moja tu na kukubali mwanangu, akapiga emoji kubwa ya love. Lakini akaja pale mwigizaji kutoka katika kiwanda cha Bongo Movies Tanzania Wolper Parish kapiga emoji za makopa kama 8 hivi. Sasa basi tuendelee na story. I say ingekuwa mimi ningekusanya mawe nikajaza kwenye gari, wangenikoma mtu na ex wake. Eti queen na unamposti kabisa. Yaani hapa Mange Kimambi like kama ame underscore amegongelea msumari kati ya Mina na Mojay kwamba imekuwaje Mina unakubali Mojay anamposti ex wake alafu tena anamuita queen. Aya, many will embarrass you in public. Ila huyu Mina wa Mojay ana deserve hiki, maana sio kwa Gigi tu, alishamfanyiaga hivi hata yule dada ambaye aliachwa vibaya na Mojay akiwa na mimba. Mojay alimuita huyo dada na mamake Serena wakae mkutano kujua mtoto akizaliwa itakuwaje. Huyu dada na mamake huko Serena wakakuta Mojay kaja na Mina wamekaa hapo wanashikana shikana mbele yao na mkutano ukashindikana. Yule Mina sio mzima, ni wale wako so desperate kuolewa. Sasa basi mimi nikasema acha ni deal na comments, waja wanasemaje. Mimi siku zote huwa nakuaga nachagua kwenye comments. Mmoja anasema umeongea umemaliza, ogopa walivyozaa mtoto atawakutanisha tu. Mwingine kaja akasema mara pap mimba, alafu kuna mtu kashaweka ahadi ya kodi ya miaka 5.
Tayari kweli. Mwingine anakuja anasema mimi sijapenda wapatane kwa kweli. Tulitaka mtu awe anaingia live analia, watu wa Insta bando letu linakuwa linaenda kihalali sasa. Sasa wamepatana, naona bando langu kama nalitumia vibaya. Mwingine anakuja anasema, anafahamika kama Elizabetha Belli, anasema chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota mpo, mwenyekiti MD wenu anawasalimia. Haya, hivyo ni namna ambavyo mwana socialite Mange Kimambi ameweza kuchafua hali ya hewa kama anavyokuaga anachafulisha watu hali za hewa kati ya Mo J na Gigy Money, Gigi Makiki, ambaye Mo J ameposti picha ya Gigy Money akaweza kuandika la kuandika akiwa anamaanisha kwamba si kuna namna fulani hivi bado wapo. Unajua Waswahili wanasema mavi ya kale hayanuki bana. Bana, ukipenda anachokifanya niguse hapo kwenye Instagram, natumia nice sauti na nasi, bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi na zaidi. This is Tupo Digital.